Yes, so watu wananilabel hivyo kama msanii, lakini nipende tu kuambia mimi sio msanii na niko hapa with the very biggest exclusive thing ambayo sikuwahi kutegemea kama nitakuja kusema hapa. Rasmi nimeacha Bongo Flava.
Oh.
So rasmi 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 nimeacha Bongo Flava from the bottom of my heart, kutoka moyoni, kwa sababu nimeijua kweli.
Okay.
Siongei kwamba kwa sababu sasa hivi watu wanakuona hivi. Hapana, nasema hivi kwa sababu nimekutana na Yesu, nasema hivi kwa sababu najua nini ninafanya, nasema hivi kwa sababu imefika wakati. Sijawahi kutangaza nimeacha Bongo Flava. Naomba watu wajue hili kwanza. Na ni maswali mengi watu wamejiuliza kuhusiana na hili. So leo naomba niliweke wazi. Naomba nitoe majibu kamili kama ambavyo kina Vanessa Mdee waliacha. Rasmi natangaza leo na mimi nimeacha.
Kwanza nianze kwa kukupa hongera RUBY kwa maamuzi hayo ambayo haujashinikizwa na mtu, bali umeamua wewe kwa ridhaa yako, kwa moyo wako mweupe. Na unasema, nikikusikiliza unasema kutoka kwenye kirindi cha moyo wako umeamua, na watu wasikuchukulie hivyo kwamba ni mwimbaji wa secular. Umeamua kumpa Yesu maisha yako, kumkabidhi Yesu maisha yako kwa moyo wako, kwa ufahamu wako, kwa akili yako. Umeamua kumpa Yesu maisha yako na yeye ndiye akuongoze katika njia ikupasayo, kama ilivyo katika kitabu cha Biblia kinasema katika Luka 15 na ule mstari wa 7, kadhalika kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Kadhalika kutakuwa na furaha, shangwe, vigeregere kwa ajili ya mtu mmoja atubuye, agairie na kuacha njia yake mbaya kwa moyo wake mweupe. Na kinachotazamwa ni mwisho. Kuna kuwa na shangwe na vigeregere na furaha na nderemo kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja akigairi na kuacha njia yake mbaya. Kwanza nikupongeze, hongera kwa hatua hiyo moja, hongera kwa mwanzo mzuri, na kinachotazamwa ni mwisho mzuri. Haijalishi umeanzaje, haijalishi mtu yoyote alianzaje, kinachotazamwa ni mwisho mzuri. Pia na Luka 15 mstari wa 10 anasema, kadhalika nawaambia kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Kuna furaha mbele ya Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Nimejikuta nimefurahia kwa hatua moja hiyo, kama ilivyotokea kwa Walter Chilambo kuamua kumtumikia Mungu, kama ilivyotokea kwa Samir kuamua kuacha kuimba nyimbo za secular kuingia kwenye gospel na kumpa Yesu maisha yake, kama ilivyo na kwa waimbaji wengine ambao hapo kabla walikuwa waimbaji wa Bongo Flava na kuamua kumkabidhi Yesu maisha yao, kuanza kumtumikia Mungu kwa njia ya Injili, kwa njia ya nyimbo za Injili, kuanza kulitangaza neno la Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili. Hongera sana RUBY, hongera sana. Hongera kwa hatua hiyo, kwa maamuzi hayo. Ni wachache sana wenye uwezo, ni neema ya Mungu pamoja na mtu inayomwezesha kuamua jambo kwa usahihi. Ni neema ya Mungu pamoja na mtu kumwezesha kuamua jambo sahihi. Hongera kwa hatua hiyo ya kugairi na kutamani kutaka uwe na mwisho mzuri, uwe na mwisho mwema.
Pasipo kutazama ulianzaje, ila uwe na mwisho mzuri. Hongera kwa hatua hiyo, na nyote mlioamua kushikamana pamoja naye, kumshika mkono, kumuunga mkono kwa ajili ya kuiendea njia katika huu ulimwengu wetu. Hongera kwa hatua hiyo, na nadhani niishie hapo kwa leo kwa kukupa tu hongera kwa hatua njema, kwa hatua nzuri. Ni furaha na shangwe na vigelegele. Mwenye dhambi moja kagairi na kuacha na kuamua kuifuata njia iliyo njema na kutamani kuwa na mwisho mzuri. Niishie hapa. Hongera na Mungu, neema ya Mungu iwe pamoja nawe, ikuongoze katika njia ikupasayo. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, ikuongoze katika njia ikupasayo. Asante.